Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Sista Maria Faustina Kowalska wa shirika la masista wa Mama wa Huruma ya Mungu alizaliwa tarehe 25 Agosti mwaka 1905. Kunako mwaka 1917 Helena Kowalska akaanza masomo yake ya shule ya msingi. Julai mwaka 1924 akaomba kupokelewa kwenye shirika la masista wa Mama wa Mungu wa Huruma na huko akaanza maisha yake ya kitawa. Kunako tarehe 30 Aprili 1926 Helena Kowalska akavishwa vazi la kitawa na kupewa jina la kitawa Sista Maria Faustina. Kunako mwaka 1927 Sista Faustina akatokewa na muujiza wa usiku wa giza. Jaribu hili linadumu katika kipindi chote cha unovisi wake. Tarehe 30 mwezi Aprili 1928 akaweka nadhiri zake za kwanza. Itakumbukwa kwamba nadhiri za kwanza hurudiwa kila mwaka hadi hatua ya kuweka nadhiri za daima. Kunako mwaka 1929 Sista Maria Faustina alipata jaribio la tatu katika malezi yake ya kitawa. Tarehe 22 Februari 1931, huo ukawa ni mwanzo wa utume wake katika maisha ya kitawa. Akapata maono ya kwanza ya Yesu wa huruma na agizo la Bwana la kuchora picha takatifu. Akapewa agizo la kuadhimisha sikukuu ya huruma ya Mungu Jumapili ya pili ya kipindi cha Pasaka. Mei Mosi mwaka 1933 Sista Faustina akaweka nadhiri zake za daima. Mwaka 1934 Sista Faustina akaweka hati ya majitoleo kamili ya maisha yake yote kwa ajili ya wakosefu, hasa kwa roho zilizopoteza matumaini yao kwa huruma ya Mungu. Kunako mwezi Septemba 1936 afya ya Sista Faustina iliyumba sana na ikabidi kupelekwa na kulazwa hospitalini. Tarehe 14 Aprili 1937 Sista Faustina akapata muujiza wa uponywaji na hivyo akaamua kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kumtumikia Kristo Yesu. Tarehe 5 Oktoba 1938 Sista Faustina akakata roho. Ilikuwa ni tarehe 18 Aprili 1993 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipomtangaza kuwa mwenye heri. Ilikuwa ni tarehe 30 Aprili mwaka 2000 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamtangaza kuwa mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, na huo ndio ukawa mwanzo wa maadhimisho ya Jumapili ya huruma ya Mungu.